Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وبعد. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru sana kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Tulikuwa tuna safari tumetokea Singida, nikiwa na Sheikh Saidi ambaye mara kwa mara anahutubu hapa, akazungumza na imamu kwamba tupitie kidogo tuwaone Waislamu wenzetu, na sisi nasi tukasema alhamdulillah. Lakini mkoa huu wa Singida, nikitizama msikiti huu kumbukumbu inanipa kama miaka 10 nyuma. Nishawahi kuja siku 30 Morogoro na Wamasri kwa njia ya da'wa na tabligh. Katika baadhi ya misikiti tulipita, nakumbuka na huu kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Lakini pia kwa sababu tuko safari, baada ya wiki 2-3 tutarejea tena Singida insha Allah. So na Mwalimu Dimoso pia alinialika hapa kwa imamu wetu, naweka azma kujitutumua zaidi. Siku hizo nitakuja kusalia Ijumaa hapa, nitasali Ijumaa, alafu baada ya Ijumaa nitaelekea Singida. Lakini leo angalau basi hata hadithi moja, na kwa kuwa huu ni umma wa kupeana faida, hakuna sehemu nyingine ya kupeana faida, wape watu material kidogo wakafanyie kazi, tusemeni inshallah. Imamu Baihaqi rahimahullah ameisimulia hadithi. Hadithi yenyewe ni ya Sayyida Aisha, wa hiya al-alima al-faqiha as-siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma. Mama Aisha, baadhi wanasema ana nusu ya elimu ya Mtume Muhammad, na katika wale tano bora wapokezi wa ahadithi za Mtume yumo ndani Sayyida Aisha. Anasema qala liya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniambia mwenyewe mume wangu Mtume Muhammad, na Mtume kasema qala li Jibril alayhi salatu wassalam, nami nimesimuliwa na Jibril. Jibril anasema qallabtu masharika al-ardha wa magharibaha, mimi Jibril na nguvu zangu nimepeperuka, nimetembea mashariki ya dunia, nikatembea na magharibi ya dunia kufanya tafiti na kutizama. Walam ara rajulan afdalan min Muhammadin, wallahi sijaona kiumbe mtukufu sana, kiumbe mbora Jibril. Jibril fahuwa raisul malak, Jibril ndo president wa malaika wote, na ameitwa Jibril kwa sababu ya nguvu zake kubwa. Ana nguvu nyingi sana, lakini pia kwa daraja yake chini ya arshi ya Allah ndo maskani yake yako pale. Namba zake nzuri zina rangi ya peponi, rangi ya kijani. Jibril ni kiumbe wa ajabu na ni malaika ambaye malaika wengine wakiwa karibu naye wanapata status.
Muta'in thamma amin. Unaonaje we presidenti wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na martaba yake, alafu akufagilie bwana, sijawahi kumuona mtu mtukufu kama wewe, wafikiri utakuwaje? Basi Mtume kasema, Jibril kasema, kaenda huku na kule. Taka tu leo uondoke nyumbani ukamtumie Mtume, tusemeni inshallah. Yani safari yetu tulikotoka mpaka tuko hapa mpaka tunakokwenda, yani tunamtumia Mtume Muhammad. Waswahili wanasema asiyokujua hakuthamini. Ngoja nikuoneshe unamfuata nani wewe, ili ukipita popote upite kifua mbele, useme ndani yangu nina Mtume. Allah hajakosea, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Neema waumini waliopewa ilianza lamul qasam na qad ya tahqiq. Hakika Mwenyezi Mungu katika neema alothubutu kuwapa waumini si magari, hata uhai hauna neema, ile kuwa tu kumpata Mtume Muhammad. Na Mtume akasema, ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, mimi ni mtukufu zaidi kwa Allah kuliko mwanzo mpaka wa mwisho, hakuna mfano wake, mimi ni zaidi. Mabwana, tukimtukuza Mtume hatukosei. Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul, laqad faddala Allahu ashyaan ala ashya. Ni tabia ya Allah, ana tabia ya kutukuza baadhi ya vitu, vitu havilingani. Mji huu ni bora kuliko mji mwingine, mlima huu ni bora kuliko mlima mwingine. Hata binadamu wanapitana ubora. Ubora wa binadamu ni mitume, na mitume yenyewe wanapitana. Tilka rusul faddalna ba'dhuhum ala ba'dhin, mbora wao ni Mtume Muhammad. Ndiyo maana kwa utukufu wake sasa Sayyidina Adam alayhi salam alijiwa na kiumbe kama Jibril natai ashara marra. Jibril alikuja nyumba ya mzee Adam mara 12. Rais wa malaika kaja kwake mara 12. Fajaa ila Idris arba marrat, akashuka kwa Nabii Idris mara 4. Wajaa ila Nuh 50 marra, akashuka kwa Nabii Nuhu mara 50. Akaja kwa Nabii Allahi Musa mara 400. Akaja kwa Nabii Ibrahim mara 42. Akaja kwa Nabii Isa mara 10. Lakini kwa utukufu wa Mtume Muhammad alikuja mara 24,000. Yani nyumbani kwa Mtume rais huyu alifanya kama ni nyumbani kwake. Na kwa nini alikuja mara nyingi sana? Sasa nisikilize. Mtume Muhammad amefanya katika hii dunia miujiza zaidi ya 1000. Muujizatun, taarifu ya muujiza ni amrun kharikatun lilada, ni kile kitu kinachovunja kawaida ya kibinadamu. Yeye amefanya miujiza hajawahi kufanya yoyote, na mpaka kiyama kitasimama hatothubutu zaidi ya Mtume. Miujiza alofanya iko 1000, lakini akbar muujiza, mnaujua muujiza wake mkubwa, Al-Qur'an. Ni kitabu cha Qur'ani. Hichi kitabu cha Qur'ani hiki ni kitabu cha ajabu, ni kitabu kizito. Wakati Qur'ani inashushwa duniani ikachujwa kwanza, maanake ilivyoshuka vile ilivyo, dunia ilikuwa inaonekana haiwezi kubeba, itaangamia, itateketea, itaungua. Maanake haya ni maneno ya Allah, na maneno ya Allah kwa kawaida mabwana hayana herufi. Nabii Allah Musa wakati anazungumza miqatillah hakuongea kwa masikio na mdomo, ila kila chini ya umalaika wa unywele wa Nabii Allah Musa ndio alikuwa akiyasikia maneno yake Allah. Sasa ikachujwa, ikaonekana kidogo itaweza kushuka, lakini ikishushwa hivi hivi, law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khasha, Ikishushwa kwenye miti itaungua miti, majabali yatasagika, kushushwa jumla itakuwa matatizo. Ikabidi kitafutwe kifaa chenye nguvu kuliko Jibril, kitafutwe kifaa chenye matirio makali kuliko chuma. Unajua kifaa chenyewe ni nini mabwana? Wallahi ni moyo wa Mtume Muhammad. Ikaonekana ipozwe kisha itue katika moyo wake. Ndio maana wakati inashushwa Qur'ani hakuthubutu hata malaika mmoja kushusha hata aya moja. Hiyo Suratul Fatiha ule uzito wake, nazalat ma'aha 80,000 malak. Suratul Fatiha peke yake ilishushwa na malaika 70,000, 80,000. Wakati wanashuka nayo, Mtume kuingiziwa ndani ya moyo wake pamoja ameandaliwa, anasema dhanantu nafsi tuqbadh min thiqli alquran. Yani Mtume ilikuwa ikishuka Qurani ana vibrate mpaka masahaba wale walizo, jamani, wahai huo. Hana jeuri, atembee tu hivi aongee afu wahai uje kwanza. Hata kama yupo kwa hutuba ananyamaza kwanza, aya zinashuka, anasema nahisi roho inatoka. Angalia alivyo uzito wake. Fajaa suratu An'am, ikashuka suratu An'am nzima nzima. Maha nazalat maaha 70,000 malak, ilishuka na malaika 70,000. Ikaja suratu Yunus na malaika 30,000. Ikaja Ayatu Kursi na malaika 30,000. Alafu ikaja aya moja katika Zukhrafu inasema hivi, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Aya hii ni nzito, peke yake imeshuka na malaika 20,000. Na aya hii ni katika aya 6 ndani ya Qur'an. Hizi hazikushuka ardhini wala mbinguni. Aya hizi hawakuweza kuja nao malaika, hazikushuka ardhini wala mbinguni. Ya kwanza hii, ya pili, ya tatu na ya tatu, kuanzia pale amana rasul mpaka mwisho. Ya nne, ya tano, ya sita, ukiingia kwenye suratu As-Safat kuanzia pale wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Aya hizi alizipata wapi? Wakati anakwenda safari ya Isra wal Mi'raj, walifika sehemu inayotenganisha chini na juu, kwenye sehemu ya mkunazi. Pale kwenye mkunazi pana mvutano mkubwa, pana nguvu kubwa. Walitoka mbingu zote. Walivyofika pale na Jibril mwenye pawa, mwenye nguvu, Jibril akamwambia Mtume, sijawahi kuvuka hapa, sio uwezo wangu, pawa iliyokuwepo hapa mimi siwezi kwenda. Mtume akamtizama Jibril, atatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, rafiki anawezaje kumwacha rafiki yake sehemu haijui, sehemu kama hii? Jibril akamwambia, nilikuambia nimetembea kote sijaona mtu mwenye matirio mfano wako. Taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu. Wewe nenda utavuka, nguvu iliyokuwepo hapa haikubabaishi we mtu mwingine, lakini mimi unavyoniona nikienda na teketea. Hebu nenda nikuone. Alivyopiga hatua moja kapigwa na shoti. Mtume anasema raaitu Jibrila kalhilsil bal, alikuwa kubwa hivi, alivyopigwa na ile shoti ya pale, vuu, kadondoka chini, hana nguvu, kanywea kama pamba, anatetemeka, jasho linamtoka, sehemu nzito. Akamwambia mimi siwezi kwenda. Ndo Ahmad Shauki akimsifu Mtume asema hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yus'a ala qadamin, sallallahu alayhi wasallam. Wewe ulipita sehemu ubawa ulishindwa, ulipigwa na shoti wa Jibrili, mguu wake ulitatizika, lakini Mtume amepita kama amelala. Nguvu alizokuwa nazo kapita pale Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbio mpaka kwa Mola wake. Qur'ani hii ndio maana Qur'ani hiyo yenye maneno mengi, Ina ujumbe wa aina tano tu basi. Ujumbe wa aina tano: at-tauhid, at-tabshir, indhar, qasas wa dua. Haya ndio maneno ya Qur'ani. Sasa huyu mtume vile alivyo, ndiyo maana kwa sababu yupo tofauti, amefanya miujiza hajawahi kufanya yoyote zaidi yake. Nikupe miujiza miwili au mitatu ya pekee, alafu baada ya hapo nikupe zawadi uondoke nayo, itakusaidia sana. Muujiza wa kwanza ambaye amefanya katika miujiza yake mingi, siku moja alikuwa amelala kwenye miguu ya Sayyidina Ali, ukawa unashuka wahai. Alivyoamka anambia, hal sallaita al-asra, wewe ushasali asri? Akaambia sijaswali na ishapita mpaka inaingia magharibi, kwa sababu wahai ulikuwa unashuka kwenye kichwa chako, niliuheshimu wahai ya Rasulullah. Mtume alisimama akasema, anta shamsu maamurun wa nahnu maamur, ewe Allah, huyu ameshindwa kuswali kwa kuniheshimu mimi na wewe, kwa hiyo naomba jua lirudi, wakati urudi apate kuswali. Majira yote yakarudi, saa zote zikarudi, jua likarudi mpaka pale alipotaka Mtume Muhammad, mpaka pale alipotaka. Jambo hili hakuwahi kufanya yoyote katika manabii, ni yeye peke yake. Sio jua peke yake. Unauona huu mwezi, huu mwezi huu, mwezi huu wa Shaaban, siku hizo mfalme wa Ghassan alimwambia Mtume, ule mwezi ushuke umshuhudie. Mtume anamuuliza Jibril, hali yumkin, eti wataka mwezi eti ushuke chini upasuke vipande, kimoja kulia kisema ashhadu an la ilaha illallah, chengine kushoto, tena kuegiza duniani, ili inawezekana? Angalia Jibril alimwambiaje, nilikuambia wewe wa tofauti. Alfa yama, miaka 2000 iliyopita kabla ya wewe kuja, miaka 2000 iliyopita Mwenyezi Mungu alizungumza na mwezi akauambia anakuja kiumbe Muhammad, uwe chini yake umsikilize, ueleze mwezi. Mwezi mabwana ukashuka, ndio ile iktarabati saatu wanshaqa alqamar, ulishuka ukapasuka ukamshuhudia Mtume Muhammad. Hili ni yeye peke yake, hakuwahi kufanya mwingine yote. Mwenyezi Mungu anasema wa idhistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi'asaka alhajar fanfajarat. Nabii Musa alipiga bakora kwenye jiwe, zikatoka njia 12 za maji, ikaonekana muujiza mkubwa sana. Hakuwa mtume huu mdogo. Mtume yeye alitia mikono tu kwenye lita ya maji, yakatoka maji katika vidole vyake. Saina Anas na Jabiri wanasema wallahi lau kunna 100,000, maji yalotoka kwenye vidole, sijui madumu kafunga wapi, tungekuwa watu laki wote tungekunywa. Asema kwani mlikuwa ngapi mpaka mkayatumia? Ambia tulikuwa watu 1500. Abu Qatada mnamjua? Katika vita vya Uhud kapigwa jambia, jicho likang'oka, limebakia kiuzi. Watu wakaambia hili tulikate, halina ubaya. Asema la, hebu ngojeni kwanza nimuoneshe Mtume. Mtume alivyooneshwa akalichukua lile jicho kalirudisha, hamna maumivu. Abu Qatada analia, analia, ambia unalia nini? Ambia wallahi natamani itokee tena vurugu na ili jicho la huku ling'olewe litoke chini, Mtume alirudishe, kwa sababu ili aloliokota limerudi, kwanza halina maumivu, ila linaona si kawaida kuliko ili ambalo halijaje. Kwa hiyo unaona macho yako different. Daktari gani anaweza akafanya hivi? Kwa hiyo neema tuliyokuwa nayo mabwana ni Mtume Muhammad. Sasa kumtumia kwake Mtume, kumtumia kwake Mtume mwenye maradhi, mwenye madeni, wallahi nipo katika makama yake, pengine angekuwa hai nisingesimama hapa. Haya ninayoyasema hayachukui muda, hizi wiki mbili au wiki tatu, kama nitaafikiwa kuja hapa, nasema kwa mdomo mpana, atakayefuatilia hayo ninayoyasema, nikija hapa atantunza na atanipenda. Na haya ninayoyasema humu humu, nikisema watu wanyooshe mikono watanyoosha. Wako baadhi wameyasikiliza maneno haya Na wametahawal kwa kiasi kikubwa kabisa, wamechange maisha yao, wamebadili maisha yao. Hakuna jambo jingine. Ukitaka ufanikiwe kwa one time, wallahi msalie sana Mtume Muhammad, na nitakupa sigha. Inna Allaha, nuni ya tauqid athaqil, hakika yeye Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, sema rais wa Tanzania na mawaziri wake, mfano wake hivi. Kwa hiyo Allah na malaika wake, yusalluna, fi'lun yufidu istimrar, wanamsalia. Usiniulize walianza lini kumsalia, wanamsalia hivi sasa mpaka kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu, ikaja amri waumini, sallu alaihi, la kwanza, wasallimu taslima, la pili hilo, sallu alaihi, msalieni, la pili, wasallimu taslima, pia mumpe salamu. Yeye Allah amejipa kumsalia mtume, mimi na wewe ametuambia tumsalie na kumsalimia. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna tabia ya kumwacha mtume mpaka leo, tokea asubuhi hukumsalia. Kwa hiyo itakiwa, manake watu wanaosalimiana ni watu ambao wanaachana. Mimi nilivyokuja hapa, nilivyokutana na imamu, tumesalimiana, lakini ya Allah hana haja ya kumsalimia mtume kwa sababu hamuachi, muda wote yuko pamoja na yeye. Lakini mimi na wewe tunamsahau sahau. Kwa hiyo assalamu alaika ya Rasulullah, Allahumma salli ala, haya yote itakiwa uyafanye. Kwa hiyo kuna sala pamoja na salamu. Hii sala ya Mtume Muhammad ina mambo makubwa, yasikilize sasa. Yule ambaye atamsalia mtume mara 500 akajificha sehemu akamsalia mtume, wanasema mambo yake yakawa hayajafunguka kwa haraka, inawezekana hata sala zake za faradhi zina mushkili, hazipiti, hazikubaliki. Hilo la kwanza. La pili, atakayemsalia Mtume Muhammad mara 1000 akifa siku hiyo anaandikwa miongoni mwa mashahidi. La tatu, msalie mtume hivi mara 1440. Ukimsalia mara 1440, siku ina masaa 24. Ukipiga mahesabu utakuwa kila lisali moja umemsalia mtume mara 60. Ukimsalia kwa idadi hiyo utahesabika siku nzima umemsalia. Ubay bin Ka'b, Ubay bin Ka'b, Mtume alimwambia, ya Ubay bin Ka'b, inna Allaha amarani an aqra ilaika suratul bayina, mimi Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikusomee lam yakuni alladhina kafaru. Ubay akasema walaqad sammani, kantaja kabisa Ubay bin Ka'b, ambaye laqad sammaka, amekutaja. Ubay anaanza kulia, na umaskini wote huu na udhalili wangu ndo nitajwe na Mungu. Akamwambia Mtume, ukikithirisha wewe kunisalia, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi kila haja yako, kila shida yako. Akamwambia basi mimi nitaka nkutaje nusu robo ya siku. Mtume akamwambia khairan, unataka kunisalia robo ya siku ni vizuri, wa inzita khairan, ukiongeza ni vizuri zaidi. Ambia basi nusu siku, ambia ni vizuri zaidi ukiongeza, basi theluthi ya siku ni bora, lakini ukiongeza zaidi. Akaambia nitakuswalia siku nzima ya Rasulullah, maisha yote. Akafungua maisha yake makubwa sana. Juzi alikuja mtu mmoja kule Dar es Salaam, nilimshangaa, ana duka kubwa Mwanza. Yule bwana alipokuja nyumbani anaambia, Sheikh, kuna hii salatu Ibrahimia. Wallahi ananiambia Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, alafu kuna hii salatu naria, salatu nurania. Akaanza kunitajia baadhi ya vifungu vya sala, anafuatilia sana mawaidha yangu. Akaniambia, Sheikh bwana, kwanza nimekuja kupongeza na kukupa zawadi, wallahi zinaniokoa maisha yangu. Mwisho alini surprise, si Muislamu yule bwana, wallahi si Muislamu. Mimi nikashangaa, mama mmoja si Muislamu kabisa, yuko Sudani Kusini. Mama huyu katizama vipindi, katizama adhkari hizi kwa wingi. Siku hiyo ananifuata, katoka Sudani, Akaingia Kenya, akaja Tanzania. Alivyokuja, shekhe, niombee dua kidogo. Akaondoka, akaendelea kutekeleza amali. Siku anakuja nilishangaa, shekhe, yale niliyoyafanya nimeondosha dhiki zangu zote na utajiri wangu wote umerudi, nimekuja kukupa zawadi, na hii zawadi usinishukuru. Wallahi ninavyozungumza amenipromise atarudi tena, anasema ana zawadi kubwa zaidi ya hii alionipa. Kaja akanipa milioni 15, kanipa dola nyingi, naenda kuzichange zimetokea milioni 15. Mabwana aklia hivi, huyu anasema uongo tu, anipe pesa zote hizi? Akikupa hata milioni 1 unaweza ukakimbia. Milioni 15. Nikamwambia mama, hizi za nini? We acha, umenitoa mbali, we hujui. Nilichofurahia zaidi Ramadhani ya mwaka jana kanipigia kasilimu mama yule. Sallu ala nabii. Kasilimu. Wallahi kasilimu. Nani na nani alishawahi kusikia hamasa ya kumsalia mtume katika sisi hapa, ambaye ashawahi kunisikia afu akamsalia? Hebu anyoshe mkono. Yule ambaye alishasikia salatu ala nabii na akaifanya, hebu anyoshe mkono. Nani? Tushushe mikono. Nani katika sala zile za mtume amepata tija? Hebu anyoshe mkono. Mmeona mambo haya Waislamu? Sasa mimi mtasemaje? Mimi mtasemaje? Kwa mfano, hakuna mchezo. Siku ya kwanza sina hata baskeli, wallahi niko markazi ipo kule Dar es Salaam, naambia watu jamani, nimepata yakini, kuna kitu nimegundua, mpango mzima ni salatu ala nabii. Niliwaambia hivyo, nikawaambia kuanzia leo msiniwazie baskeli wala chochote. Mambo makubwa, na yamekuwa makubwa kweli, wallahi yamekuwa makubwa, na wala sina haja ya kuyataja. Niyataje ili iweje? Make yanachosha. Sala ya mtume ilivyo, ukianza kuihamasisha, ukiifanya, kwanza wewe ndo unakuwa mfano. Wewe unakuwa mfano kabisa, wewe ndo unakuwa mfano. Hii ndo faida ya salatu ala nabii. Kwa hiyo tushikamane nayo. Nikupe sala mbili tu. Sala ya kwanza fupi tu nyepesi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Ifanye hiyo. Ya pili unaweza ile Ibrahimia ifanye, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama mpaka mwisho. Ifanye ndugu yangu Muislamu. Sasa nakupa mambo. Ukiwa una mtihani, una kesi, una madeni, una njaa, njia zote umepita zimefunga, takwambia hivi, jifungie ndani siku 7 mfululizo, mswalie sana mtume, mswalie kweli kweli kwa uchungu. Hilo la kwanza. Ukiweza zaidi msalie siku 21. Ukiweza zaidi mswalie mwezi mzima au siku 40. Alafu omba dua. Watu wote watakushangaa. Watakushangaa. Kwanza kabisa watashangaa, umepata wapi kazi, unaishije, una nini, mbona imekuwa hivi? Yaani ukimshika mtume, na ninajua tumekwama wengi, hizo hasadi zimetupiga, madeni usiulize. Ninavyozungumza hivi sasa, kuna mtu jioni hajui leo nitakula nini, wallahi hajui wala hatarajii. Kuna watu wana kesi, unajua kuna baadhi ya watu wanahisi bora njiue tu, kuna watu wanatamani kufa. Sasa maneno niliyoyasema kuhusiana na mtume, ni mtu mkubwa namna hii. Je, Allah amekosea aliposema laqad manna Allahu, Mungu amewaneemesha waumini? Kuneemeshwa kwenyewe ndio huko kumpata Mtume Muhammad. Alafu yeye mwenyewe anatupenda na ametuombea dua kama zote. Hivi sasa ukimswalia tu, Jibril anakuja mbio, anachukua jina lako, anaenda mpaka kwa Mtume Madina kule kaburini kwake, wanaanza kukutaja. Hii ni sharafa kubwa. Angalia hivi sasa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tayari Jibril ashachukua ripoti zangu, wananitaja mabwana kule Madina. Wewe ukitajwa mbele ya mabwana wakubwa wawili hao unatarajia nini? Hayo madeni hayatoisha tu. Takuwa tayari inshallah, takuwa tayari inshallah. Tunamuomba Allah atupe yakini ya kumfuata sawa sawa Mtume Muhammad, na tunamuomba Mwenyezi Mungu tukifa tukaingie naye peponi. Takuwa tayari kufa tukaingie peponi? Ah, hampo tayari kufa bwana. Kufa kuna hatari kidogo. Ngoja nikupe kisa kimoja. Kuna Kuna mtu mmoja aliingia msikitini siku moja, akawaambia Waislamu, peponi kuzuri, mkienda mtakutana na Mtume, mtaona mahurlaini, nani na nani yupo tayari kufa. Si Israeli hawamuoni pale? Wote tupo tayari. Mpo tayari kweli? Ambia wote, hata iwe sasa hivi. Akaingia mtu mrefu msikitini kweli kweli, mpaka kwa efeni anagusa. Kuingia pale akawa anasoma aya, kullu nafsin dha'iqatul maut. Wewe nani? Ambia ule mlango pale funga, huu hapa funga, na huku funga. Watu wanaogopa. Wewe nani? Asema mimi Israeli mabwana. Haya kulikoni? Ambia nilikuwa naenda zangu Singida, lakini nikasikia msikiti huu wa Morogoro kuna watu wataka kufa. Jamani, si ndio hivyo? Wazee wanaambia vijana, kiherehere, mjibuni sasa. Si mnaona sasa? Mjibuni sasa. Watu wakaona mtihani, asema humu lazima mufe, atoki mtu humu. Wakauliza, sasa shehe wangu tunakufaje kufaje kwanza? Hebu tueleze. Akasema mnakufa kwa utaratibu. Akaingiza mkono wake mfukoni, akatoa kipamba kidogo chepesi, akasema hiki na kipuliza juu, alafu kikishaenda juu kitakuwa kinashuka chini kidogo kidogo. Yule ambaye kitatua kwenye kichwa chake naanza kumshughulikia. Hizo mbio msikitini, huyu anakimbilia kule, huyu anakimbilia kule, akapuliza. Kila mmoja na dhikri yake, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yule ambaye kimempita, subhanallah. Mzee mmoja akakimbia akajificha kule, kikaa kinamfuata. Watu wote kila wakimtizama kinaenda kwa mzee. Mzee kasema, hii ngoma mbona kama inakuja hapa? Kila akitizama, oh la ilaha illa Allah. Watu waambia mzee bai, ndio unaondoka hivyo. Kaka kajikaza, Kila akitizama, bwana kinakuja kweli ujue. Akasema hata kama nikufa ndio nianze mimi msikiti huu, kwani nimekosa nini? Kageuka juu kapuliza. Alipotuliza puliza sikampulizia mzee mwenzie, bwana wewe shehe mkorofi wewe. Basi kila mmoja msikitini. Mwisho kabisa walipuliza kuanzia kule kikapelekwa mpaka kwa imamu. Wakasema si ndo kaanza mada zake za kufa, wacha kianze kwake kwanza. Imamu kutizama, bwana kinakuja kweli, alafu kipo kwenye kibla hamna pa kutokea. Nikikimbia kama imamu nitaonekana sina imani. Kila akijikaza asema hata kama huo imamu ndo ufe sasa hivi. Huyu imamu wenyewe amenipa juzi juzi tu. Kikazidi kushuka. Kilivyoshuka unajua ilikuwaje? Siku nyingine nikija nitamalizia inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.